Kutoa shukrani zangu kwa Mungu kwa kuniwezesha siku ya leo kusimama mbele yenu TUCASA, lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa TUCASA kwa kunipendekeza nisimame mbele yenu. Basi kwa kusema haya, leo nitashare pamoja nanyi maneno machache ya faraja kama familia moja. Naomba tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tazama wewe ni mtakatifu sana. Tunakushukuru kwa jioni njema uliyoruhusu mabinti zako kukutana mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu wewe. Tunaomba utusamehe makosa yetu tuliyokukosea kwa kutenda, kwa kunena na kufikiria. Tunapokwenda kutafakari maneno yako matakatifu, tunaomba Roho yako Mtakatifu akapate kutuongoza vyema katika kutafakari maneno haya, ili tukapate kuyatumia vyema katika maisha yetu ya kila siku. Tunaomba haya machache tukiamini utakwenda kutenda. Kwa jina lako Yesu, amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema kumcha Bwana. Kufanya nini?
Kumcha Bwana.
Nimesemaje?
Kumcha Bwana.
Kumcha Bwana. Mimi sijabarikiwa kuhubiri, ila ninapenda sana kufundisha. Ila leo pia sitahubiri wala sitafundisha, ila nitakwenda kusoma tu maneno machache. Tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 34 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 22. Psalms chapter 34 verse 1 up to 22. Nitasoma. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Hilo ndilo neno la Bwana jioni ya leo. Basi tutafakari, lakini fungu elekezi ambalo limenivutia sana ni sura ya 34 mstari wa 9. Aliyefanikiwa kulikariri ni nani? Kuna zawadi yake. Aliyefanikiwa kukariri fungu kuu. Karibu.
Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, wamchao hawahitaji kitu.
Amina. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Basi Bwana awabariki sana. Tunaomba tusimame na ule wimbo namba 154.
Unasemaje jamani?
Barikiwe.
Nimefurahi sana kuona kile kitambaa pale, inanikumbusha mama yangu.
Amen.
Tumefikia mwisho wa ibada yetu ya leo. Kipindi tunatoka tunaletewa na wimbo na
Katika nchi ya Usi kulikuwa na mtu mmoja, yeye jina lake aliitwa